Mimi ni mchungaji Chediel Luiza, ni msaidizi wa askofu KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka huu 2018 tunaomaliza, na anatupa kibali kingine cha mwaka 2019, na tumeongozwa na neno kutoka ile Zaburi ya 116 mstari wa kwanza mpaka wa 4, namna ambavyo kiongozi wa nchi aliyeitwa Daudi alivyokuwa anamshukuru Mungu kwa kujibu maombi yake. Na sisi pia tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kujibu maombi. Ametusaidia mmoja mmoja, lakini ametusaidia kama usharika kwa kusikia na kujibu maombi yetu. Lakini vile vile ameendelea kuiweka nchi yetu katika amani, utulivu na kuvumiliana katika hali zote tunazopita. Mungu ameendelea kutuwekea tunu hiyo inayoitwa amani. Na neno amani ni Mungu. Na Mungu akiwa ni amani, basi tujue asili yake inatoka kwa Mungu mwenyewe na wala sio mwanadamu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia katika hilo kwa kuitunza amani katika nchi yetu. Lakini vile vile tumemshukuru Mungu katika maombi yetu ambayo yameendelea kusikia ni kutuweka pamoja katika familia, familia zimeendelea kukaa pamoja, katika vikundi, vikundi vimeendelea kukaa pamoja, katika mipango ya kanisa tumeendelea kukaa pamoja, na katika huo umoja pia kuna baraka, na Mungu anasema wale wanaokaa katika umoja anaamuru baraka zake zikae mahali hapo. Kwa hiyo ni maombi yangu mwaka huu 2019 kwa Watanzania wote. Kwanza tujue pale tunapoomba Mungu anasikia. Tuiombee heri nchi yetu, tuiombee amani nchi yetu, tuombee utulivu na utengemano. Lakini vile vile ni rai kwa Watanzania katika kipindi hicho cha mwaka 2019 ambacho Mungu anatupa pia ili tuweze kuwajibika katika nafasi zetu. Kanisani tuweze kuwajibika, katika jamii na serikali watu waweze kuwajibika. Na kuwajibika maana yake ni kufanya kazi ile unayostahili kufanya. Ufanye bila kusimamiwa, ufanye bila kushurutishwa, ujue kabisa hiki inayofanya ni wajibu wangu mimi na wala si wa mwingine. Usisubiri mtu mwingine aje akwambie sasa fanya hivi, ufanye vile. Hapana. Anatupa nafasi ya kuwajibika, ya kutimiza kazi ambazo tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo tunaomba amani itawale, upendo utawale, na Watanzania wote Mungu aendelee kutubariki na kutulinda.
Meshak Isaya Malilo, padre msaidizi wa Kanisa Kuu la Anglikana la Mtakatifu Albano. Swala la kutunza amani ni swala la kila mmoja, kila raia anayo haki ya kutunza amani. Wakati mwingine huwa tunafikiria kwamba labda viongozi, wakati mwingine tunasema hata labda rais, lakini sio kweli. Kila mwananchi anao wajibu wa kuhakikisha kwamba anatenda haki ili amani iweze kupatikana. Na amani tuliyokuwa nayo tunajivunia. Serikali inatuwekea mazingira ya kuona kwamba amani inaendelea, lakini wadau wakubwa wa amani ni sisi wananchi wenyewe. Ukisoma katika Mithali sura ya 14 aya ya 34 anasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wote. Unaweza ukafanya jambo wewe, lakini lile jambo litagharimu jamii nzima. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa aone kwamba anatunza amani.